Asali zipo tiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala jamii alambiyai walmursalin, Sayyidina Muhammad الصادق الأمين الذي من دانا فتدلى فقان قاب قوسين أو أدنى، الجالل الصادق القلوب والفاتح لخزائن العيوب والمروي لقبس الحدي بعد أن غش الظلم الجهل بضائر القلوب والرفيع المحاضلة الأعلام بعد أن ضل الدليل وتاء المدلول. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo biidhnillahi tabaraka wa taala ni siku yetu ya utafsiri wa ndoto au kutafsiri ndoto za aina mbalimbali. Ndoto kama tunavyojua ni moja katika bishara ya binadamu. Wakati amelala anapewa bishara, aidha bishara ikawa njema au bishara ikawa mbaya. Lakini leo nimekuja na ndoto ya bishara njema kwa binadamu. Inapomtokea bishara hiyo, basi yajue kuna mafanikio makubwa katika maisha yake. Hapa anatakiwa kwa haraka afanye ijtihadi ya aina yoyote ile ambayo itamsaidia kuweza kutimiza malengo yake katika maisha. Maana kila mtu ana lengo lake katika maisha. Kuna anayekuwa na lengo dogo, aliyekuwa na lengo kubwa, aliyekuwa yuko tayari kufanikiwa kwa kile ambacho anachokihitaji katika maisha, katika masala ya riski, masala ya mali na masala ya vitu vingine ambavyo kwa kawaida katika dunia mtu huwa anavihitaji. Lakini mimi leo nitakwenda kuota ndoto ambazo huenda zikakupelekea kupata riksi, huenda zikakupelekea katika maisha yako kufunguka vifungo vya aina mbalimbali. Na kusudia kama ulifungwa na jini, kama ulifungwa na wachawi, kama ulifungwa na watu wabaya, ukiota ndoto hizi basi ujue riksi inakuja kwa kasi kabisa, na mitihani ambayo unayo basi huenda biidhnillahi tabaraka wa taala mitihani ile inaweza kuondoka na ikaja au yakaja mambo yaliyokuwa mazuri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo ni moja katika ndoto zilizokuwa bora kabisa, ni ndoto njema ambazo binadamu wa kawaida anatakiwa aweze kuwa nazo, lakini watu wengi huwa hawanazo ndoto hizi kwa sababu matumaini yao yamezimwa kupitia uchawi au kupitia ushirikina au kupitia watu ambao wamewafunga vifungo vikubwa, kwa hiyo hawawezi kupata mafanikio ya aina haya ambayo mimi nitakuja kuyasema. Ndoto hizi ni ndoto ambazo anasema Ibn Kutaimia na Ibn Ubusi, man raa thaljan wa ammata fil ardi fa in kana lahu min az-zar'i. Muotaji wa ndoto hizi mara nyingi sana anaota ndani ya ndoto yake zile zar'i au yale masuala mbalimbali ya bustani zilizokuwa bora. Mtu anaweza akalala akaota bustani kaiona nzuri, au kaona miti mizuri, au kaona matunda mazuri. Matunda yale yanatoa ile miti ile inatoa matunda yaliyokuwa bora kabisa. Basi anasema hizi ni moja katika ndoto ambazo zinaweza kumuonesha kwamba huyu mtu ataweza kuipata riksi tena iliyokuwa kubwa. Waqad tadulu samaru alhadaraa, na muotaji ndoto hizi za mafanikio au za riksi atakuwa anaota matunda alhadaraa fi ghairi abaniha, atakuwa akiota matunda yaliyokuwa masafi kabisa, ambayo mazuri kabisa, ambayo yamekaa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, mtu anaweza akalala akaota kaona chungwa lililokuwa zuri, kaota kalala kaona tikiti limekuwa zuri, kaota kalala kaona tango limekuwa vizuri, kaota kalala kaona ndizi imekuwa nzuri kabisa, kaota kalala kaona matunda ya aina mbalimbali, athamarun, matunda yaliyokuwa mazuri kabisa, allati hiya saliha.
Basi ajue kwamba hiyo ndoto yake ni ndoto njema na ina manufaa baadaye makubwa ya kupata riksi. Wa fi waktiha, na wakati wa kuota ndoto hiyo, idha kana maa shahadun yamannaa fi dhururiha ad-dunya, na wakati anaota ndoto ile akaona watu au wale watu wa duniani au watu wa aina mbalimbali wamekuja katika bustani ile wanalima yale matunda. Yani unaweza kulala wewe ukaota labda matunda fulani umeyaona, lakini kuna watu wanachukua matunda yale, imekuwa kama ni kwao ni neema, wanalima matunda yale katika ile ndoto yako. Ala rizqi, basi ajue mtu huyu anaweza kupata riziki tena kubwa kabisa ya mali na pesa za aina mbalimbali. Walmalu, na mali yake ikawa ni kubwa kabisa. Idha aqallaha, au akiota yeye mwenyewe anakula sasa yale matunda. Unaweza kuota usiku unakula wewe matunda mazuri, au mulqun min laysa ilaiha bisababi au wa manfudu anha, au unachukua yale matunda unayakata, baada ya kuyakata vizuri kwenye sahani unachagua moja baada ya moja, unakula matunda mazuri kabisa. Kwa mfano tuangalie Maryamul Muqaddasa, Bibi Maryam ambaye alimzaa Nabii Isa, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo Nabii Zakaria alipoona Bibi Maryam kwamba yuko sehemu chakula ambacho kinakuja kwa Bibi Maryam, chakula ambacho hakipatikani katika mji ule, na anakula, akamwambia ya Maryam anna laki hadha, umepata wapi matunda haya? Akamwambia qalat huwa min indillah, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu anampa riziki anayemtaka bila hisabu. Kwa hiyo Bi Maryam alikuwa akiletewa matunda kutoka mbinguni, anakula na anashiba. Angalia ubora. Kwa hiyo na wewe ambaye utakayekuwa unaota matunda ndani ya ndoto yako, basi ujue walmalun akallaha min saraibin min laysa ilaika subuli, kwamba wewe kuna mali, kuna fedha, kuna utajiri, kuna mali za aina mbalimbali ambazo unaweza kuwa utazipata. Wama kana min athimari walfawaqalahu asfar, lakini mtu anaweza kuona matunda, lakini matunda yale yana rangi ya mchanganyiko, yani sio rangi ya kawaida ya matunda, yani kuna rangi nyekundu, kuna rangi kijani matunda yale, kuna rangi, yani unajua matunda yana kila rangi. Kuna mengine mazaituni yana rangi peke yake, ukiliangalia chungwa lina rangi peke yake, ukiangalia muhogo una rangi peke yake, ukitizama ndizi na rangi peke yake, ukiangalia apple la rangi peke yake. Kwa hiyo anasema kwa asfarun fahuwa maradhun wama kana khamisan fahuwa umul azni. Ukiona yale matunda yamekuja kwa rangi tofauti katika ndoto, basi ujue kuna furaha, lakini vile vile kuna huzuni itaingia katika ile furaha, yani katika ile utafutaji wako wa mali, yani kutafuta ile pesa yenyewe, kwa sababu hii ni riski, basi itaingia huzuni kabisa. Unaweza ukapata mitihani, ukapata misukosuko wewe na familia yako, ukapata misukosuko katika kazi, bosi wako akakuchukia, yani ikawa unapata mitihani ya aina mbalimbali. Wa kullu thamaratun ulwi, lakini matunda yote haya utayapata. Jallu wa ma dha'afa bihi yaghallaba alayhi al-lawni yakuna khamisan lam yudrika fi waqti al-ma'rufi. Na mara nyingi sana muotaji kama ndoto kama hizi anakuwa ni mtu ambaye kila siku anaota ndoto zinazoeleweka, yani ndoto zake zinakuwa zinaeleweka. Fa innahu rizqun, hii ni riziki, wa malun wa khairu. Mtu kama huyu akiota ndoto hizi atakuwa anapata riziki na mali. Wa yakunu baqaun bilqadari biqa'i dhalika thamaru ma'a thimari wa khufyatin muathara. Kwa hiyo yale matunda yamempa bishara. Kuna matunda design mbili, mtu lazima aangalie. Sio matunda ya kulishwa na uchawi usiku, unaweza ukalala usiku ukaona unalishwa vitu vya ajabu. Mimi nazungumzia haya matunda ambayo leo naieleza ya muotaji ambaye atakuwa ana mali na ataondokana na vifungo, ni matunda yaliyokuwa bora. Kwa hiyo muotaji matunda haya yanayoeleza ndo mtu ambaye leo namzungumzia, ambaye ataweza kupata riziki zilizokuwa bora. Wataaddala tulu'i munfi'an li ahlihi, lakini haya matunda ambayo anayoyaota yataweza kunufaisha hata watu wake. Yani nakusudia kwamba yeye ameota ndoto za riziki za matunda za kufanikiwa, lakini hata watu wake wanaweza kufanikiwa. Wayataajaba la khair fihi ila ala alhali wa man raa anna asabahu shay'an fa in dhalika la ba'sa fi waqtiha.
Na matunda haya yatakuwa hayamjii kwamba labda amemjia siku moja moja, yatakuwa yanamjia kila pale ambapo atakapokuwa amefumba uso wake wakati wa kulala. Yani akilala tu anaona matunda, anaona bustani nzuri, anaona mara kama yuko peponi, anaona kama yuko katika miti mizuri iliyonawiri, sio miti ambayo unaiona labda uko msituni, miti ya ajabu ajabu, mashimo, maporomoko. Anaona miti mizuri kabisa. Ru'yatiha fil manami, ndoto yake katika usingizi huyu, kanat hulwatun yadullu ala rizqi, imekuwa ni bora kwa sababu kuna riziki inakuja, wa faidatun, atapata faida katika biashara, wa ilmun nafi'u, atapata elimu kama ni msomi, elimu ya manufaa, wal khamisatu liman yuaqaba aklaha lidhalika, na kila kilichokuwa kimefungwa kwake basi huenda kikafunguka, iwe kazi, iwe biashara, iwe uzazi, kikafunguka. Lakini vile vile wamalun, na mali yake, ziyadatan ala mughallibil ajami, mali yake inaweza kuzidi bila ya mwenyewe kutarajia katika ile mali yake, in kana minan nisaa au rijal, ikiwa ni mwanamke au mwanamume. Wal amai albakami ala awqti thamari wal mahbubati rizqin bita'abi, na riziki yake katika dunia haitokuwa ya shida sana, riziki yake itakuwa ni njia nyepesi kabisa ya kuipata. Qalilun shabaha fi dari walam ya'liku alayhi, ikiwa ndogo basi kuna mikono ya Mwenyezi Mungu, kuna nguvu za Allah itaifanya ile riziki iwe kubwa, na kama ilikuwa ina tabu katika utafutaji wake basi inaweza kuwa katika aina nzuri. Wayukhalisu min dhakati wathamar, basi apate sana akipata ndoto hizi basi adhidishe sana kutoa dhaka na kuweza kusaidia katika hali mbalimbali, allati laysa laha ajami ala qasri yadullu ala yasiru al-umuri, kwa sababu vitu hivi vikienda, yani ukiona viota vya mambo haya mazuri mazuri, ukiviachia yathiru al-umuri, vitakwenda mpaka kifika umri fulani vinaacha. Yani vinakuona wewe mwotaji ushaletewa ile neema, lakini pengine hujui, hujapata mfasiri wa ile ndoto. Kwa hiyo unasema vitu vyenyewe mimi siwezi kuvimiliki, vya kawaida tu. Basi tathiru umuri, ikifika kuna umri fulani ile ndoto inakuwa inafanya nini? Inakata. Wa rizqi, na hii ni riziki alladhi yashauqu bihi fa in kana thamaru fi anamiha wa adhaiha kana, kaona matunda yamekusanywa, yani matunda, kuna sahani ya chakula, kuna matunda fulani yamekusanywa pale, matunda mazuri mazuri. Waruyatu thamar, ukaona matunda mazuri mazuri, qarraban ma thamaru ba'daha, ukaletewa na mtu yale matunda kwamba uyakamate, kwamba bwana we, haya ni matunda, hebu yakamate au yazuie au kula. Fi airi dhumuriha yukhaffu min qawtiha, wewe ukaona hofu kubeba yale matunda, yani kwa sababu uko usingizini. Kwa hiyo ukaona labda haya matunda vipi, ni mema au sio mema, kwa sababu ya ile hofu ambayo unayo. Wa kullu thamari majtamaa lilghasli, hebu kula yale matunda, kwa sababu yale matunda yamekuja lile ghasli kukukosha wewe katika masala yako ya riski. Pengine hujui, lakini ndio mimi nakupa tafsiri, yanakukosha katika swala lako la riski na utafutaji wako wa maisha. Walqada'i ma yukhaffu min qawlihi thamar, na amekuja kutimiza zile haja zako ambazo walizifunga wachawi na watu wabaya na washirikina ambao wapo. Wayadullu al-amal fiha, na vile vile kwa mtu kama huyu, wathimari azwaj, anaweza kuona miti ya kike. Yani kuna miti, matunda yale, miti hii miti kuna dume na jike. Yani katika miti Mwenyezi Mungu ameumba dume na jike. Kwa hiyo unaweza kuona azwaj, kuna mti, ile miti ya kike imekuja pale, miti ya aina mbalimbali, sema a'malun wa auladin wa uquli wa amwali mutajaria, subhanallah. Basi ile miti ya kike ambayo umeiona ni mali, lakini watoto watakuwa wengi. Lakini vile vile anasema wal ijmaa bil kasri kulli thamara arabia fa huwa dallat ala biladi al amal, kwamba yale mambo yaliyokuwa labda magumu kwako basi yanaweza kukaa katika hali ya kawaida. Wal amru lil amradhi muluqiha, na kama una amri ya maradhi, yani kama kuna watu ambao wanakutupia maradhi mbalimbali, wanakufanyia uadui, wanakufanyia vitu vya kichawi, wanakufanyia sihri na mambo ya kichawi. Kwa hiyo mambo yale yadullu ala mi'atin au dahabatin au qada'i min ash-shajari wa dinariha, unaweza kupata dinari kuanzia 100, kuanzia 1000, ikiwa ni dola kuanzia dola 1000, kuanzia mapesa ya aina mbalimbali ambayo yatakayokuwa yanakuja katika uhai wako wa maisha. Wa innahu alqataru alashjari ala shatain yasabba allamaha lilkhatam a'dhara fil ilmi waljaa. Lakini wakati mwingine unaweza kulala usingizini ukaona umekabidhiwa vitu, umepewa mali za aina mbalimbali.
Tuachie matunda, ukapewa vitu hasa mkononi, ukaambiwa adharaba ilaihi watawajjahu ilaihi, hivi tumekuletea wewe kwa sababu ya hali yako ya maisha, wewe unaishi maisha mabaya kabisa. Yadhhabu malahu, tumekuletea sisi mali hizi, yukhalisu kafaan wa thimar amwali, yani tumekuletea mali hizi limradi uweze kujijengea katika uhai wako wa maisha, wasururi wa ziyadatin khairi, katika mali hizi sisi tutakuzidishia kheri ambayo ipo. Ile ni bishara, ile ni bishara ya malaika. Yule ni malaika amekutokea katika usingizi kukupa bishara nzuri kwamba mali yako itazidi, utajiri wako utakuwa na kheri zako zitakuja katika aina mbalimbali. Hinaidhin lilamradhi, hinaidhin lilamradhi wa na'u faidatan wa rizqil ghani, katika shida zako ambazo ulizokuwa nazo anasema kwamba wa rizqin haniyun wa kullu ma kana muftara fa rizqin at-ta'ab, kwamba ikiwa kafunga mtu wewe katika riksi zako, basi muftara, riksi zile zitakuwa zinafunguliwa. Kuna watu wamefungwa riksi ya wazai, kuna watu wamefungwa riksi hawapati pesa, kuna watu wamefungwa riksi katika ndoto, wana maisha magumu sana, lakini faidatun wa rizqin ghaniyun wa kulli ma kana muftara wa rizqin taabi. Kwa hiyo kila kilichokuwa kimefungwa ile riksi itaweza kuwa imefunguka katika njia mbalimbali. Innama dalla alhullu, muhtaji huyu wa ndoto hizi za riksi ala khairi, atakuwa ana khairi ghaliban likasrati istimali nnasi wadawabi lianna udhumati ma yuaqal laysa bimujamii, kwamba katika maisha yake mtu huyu ajitahidi sana tena sana, anapoona ndoto hizi basi ajue anajitibu vipi, ajue anazikaribisha vipi ndoto hizi, ili mradi kwamba ziweze kuja katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, muhtaji wa ndoto hizi lazima ajue kwamba yeye ni mtu bora na kuna kheri ambazo zitakuja, lakini vile vile atafunguka katika vifungo vya aina mbalimbali. Kullu ma bainahuma hijaban wa faqiyu min al'udhubati ala qadari alhijaba, kila iliyokuwa hijabu na kusudia uzio au kaekewa labda pazia kwamba asifanikiwe katika maisha yake, kaekewa uzio kwamba huyu asifanikiwe. Fa'alla ala taabin walghanaba walikhlasi ala aharra bilfatihun, basi anatakiwa afunguliwe katika vifungo mbalimbali, kwa sababu ndoto anazoota sio ndoto mbaya, ni ndoto katika ndoto nzuri. Rizqun, ndoto za riziki, sawa. Lakini fi awali wala akhiri, riziki yake hajui, lakini kwamba itaanzia wapi itamalizia wapi, ila Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua. Wasahala lagha ikhrabi walmazuri walramali walfusuki waljauzi wallauni, lakini anatakiwa aambiwe, atengenezwe, aambiwe bwana we, kwa tatizo lako hili uliloota, riziki yako wewe inakuwa katika njia kadhaa, ina maana ndoto yako ina maana kadhaa, utafsiriwe kadhaa, ili mradi ujue wapi upite. Lakini hili ndo jambo ambalo watu wengi leo hawalifahamu. Mtu anaota ndoto tu lakini hajui maana yake. Mtu anaota ndoto za utajiri lakini hajui maana yake. Kumbe kuna mambo kama unayafanya, amesema shekhe, kweli yanatokea katika maisha yako, kama hili la kuota mimea na vitu vya aina mbalimbali. Ala qadar, hii ni kudra ya Allah, quwwatin hijaba. Mwenyezi Mungu amekuwekea hijabu kubwa kwa sababu wewe ni mtu mwenye mali. Wa amma al-itta'u fa huwa naqadda al-mururi awwala huwa saqata rizqi haniyul halaib. Anasema ni bora je, ukiota ndoto hizi za mimea, ndoto za kufanikiwa, kwamba unyamaze kimya wala usizungumze, au kuitafuta ile riziki kwa mujibu wa mfasiri ambaye atakupa ufasiri ule. Akasema al-khawarij nuhubiha naqidu liquna lidhalika yatawaffaha khawfan ala asnadihi. Watu wengi wakiota ndoto hizi za utajiri, ndoto za mali na ndoto za mimea, wanakuwa wana hofu kwa sababu hawaamini kile ambacho kinatokea katika maisha yao au kile ambacho kinatokea katika ndoto zao. Wa kullu ma kan lahu sautun indaha akhadhaha, lakini utakuwa utafute yule mwenye sauti. Mwenye sauti hapa anazungumzwa yule mfasiri ambaye atakutafsiria ndoto ile, fahuwa maalum, ili ajue kwamba hiyo ni mali, hiyo ni pesa, bighadhamin au rajulun bakhilu, kwamba hiyo ni pesa ambayo itakupata ewe mwanamme, au kwamba wewe utapata ubakhili. Ubakhili vile vile katika ndoto upo. Idha jinni thamarun ala aba asliha, kama mtu ana matunda ambayo yana asli fulani, au kasratin fahuwa bi'adhami alkalam, mtu ambaye ana utajiri wa mali ndani ya ndoto, ana utajiri wa riksi, mara nyingi anakuwa si mzungumzaji, yani ndoto zenyewe zinajieleza wakati amelala, yani wakati kalala ndoto zinakuwa zinajieleza. In kana alfarainu fil manami Anaweza kuletewa kabisa katika usingizi wake moja kwa moja. Waruddahu kama yara dhalika thamaru natikan, akaona yale matunda yako yanamjia live. Mtu mwenye utajiri wa mali katika ndoto analala 50-50, yani analala anaota, kumbe yupo mawazo yake yako pale pale, yani anaota 50-50. Man kana mulqin yatahakama fiha, kwa hiyo yule mfasiri amhukumie ile ndoto yake baada kaludhrati, baada kuifafanua, walmafaatihu albadajani, na kuweza kuivuta ile ndoto, wa nahwihim, na kuitengeneza. Idha kana malikan, ikiwa ni mmiliki, fahushu au biladi mutarafi'an nafi'u, basi katika lile aliloliota amwekee sawa, hata kama kaota katika mji mwingine. Ndio maana nasema kwamba hata wale watu ambao wanaota katika nchi nyingine wanaweza kuniuliza ndoto zao, nikaweza kuwajibu, pengine kuna utajiri au kuna mali pengine wameikalia hawajui jinsi gani ya kupita, ili mradi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hiyo. Wadhalika litajir, walidhalika litajir. Anasema Sheikh kwamba huyu ni mtu tajiri. Anasema mimi Sheikh unasema mimi tajiri, lakini utajiri wangu nauona usingizini. Anasema Sheikh walidhalika litajir, huyu ni mtu tajiri, muqassabatin wal a'rabi wa fi jawri wan naslu wal baba al muaish. Huyu ni mtu ambaye maisha yake yatakuwa sio ya tabu, sio ya shida, maishatan daratan wa iya lilmaridhu alladhi la saha bihi alakli minha. Lakini kwa kawaida unaweza kumuona kama ni mtu mgonjwa mgonjwa hivi, kwa sababu yale mambo anakuhadisia asubuhi unamuona huyu bwana ndoto tu. Asema kaota jana mimea mizuri, kaota jana matunda mazuri, kaota kaenda peponi, kaota labda akachukua kapata pesa, kapata dinari. Huyu wanamchukulia la aslah lil akli, wanamwona ni mtu ambaye haeleweki. Ayaman, lakini kadri siku zinavyokwenda, halqul jafli wal fanata al hasri wal jawdh al basari wa nahwihim farrizqu liman la saraba bihi likinahu ghayra murabbiha nafi'a, kwamba ile riziki inatakiwa iko mbali ivutwe, kama iko karibu iletwe. Kumwomba Allah katika mambo ya riziki. Na ndio maana mtu kama huyu anafanyiwa dua maalum. Yani mtu anayeota ndoto hizi za utajiri na mali na ndoto ambazo labda zinafunguka katika maisha, kuna dua maalum anakuwa anafanyiwa, inaitwa athimaru walfauzu waljulbatun. Hii ni dua maalum ambayo anafanyiwa ili mradi kutimiza malengo yake, yakatimia yale anayoyaota ndani ya ndoto yake. Idha aghadhu thamartum, lakini kuna mtu anaweza akaona mimea au mmea katika ndoto yake, min ghairi jinsiha, mmea ule hauna jinsi. Kumbuka nimezungumza kuna mmea wa kike na wa kiume, lakini akaona mmea mmoja, kwa mfano akaliona chungwa tu, chungwa kama chungwa, akaona nazi, nazi kama nazi. Anasema fa in kana faidatan bidhalika farizqu wa ma'aishu darra. Ukiona hata lile chungwa moja tumeletewa ndani ya usingizi wako, basi riziki yako itaishi na itakuja riziki ile katika njia mbalimbali. Wa fi ayi manamihi innahu laysa thiyaba sawfin, na katika ndoto zake mtu huyu namzungumzia, atakuwa ndani ya ndoto anavaa athiyabu sawfin, nguo za sufi. Unaweza kulala usiku ukajiona wewe nguo uliyolalia usingizini umevaa nguo nyingine, yani nguo za sufi au nguo za hariri au nguo za dhahabu au nguo za fedha au nguo nyingine zenye kung'ara za aina mbalimbali. Fa innahu yataraddu wa yad'u an-nasa ila ar-ra'di, lakini zile nguo alizovaa akiwatizama watu wengine wamevaa nguo tofauti na yeye, wamevaa vibaya vibaya, lakini yeye anajiona amevaa nguo nzuri fi dunia, katika dunia. Wayaribuhum fil a'mali al-akhirah, akajifananisha kama mtu aliyefanikiwa katika akhera. Kwa mfano, unaweza ukalala ukajiona wewe umevaa nguo za utajiri utajiri vile, faraa labisa alkhudrat fa inna alhadraa li hayy din, basi kama hizo nguo zimekuja alhadra za kijani, basi ujue kwamba huyo mtu ni mbora katika wabora ambao wataweza kupata mali. Alhadratul a'zama, hiyo nguo ni bora kabisa, wallahi alazim. Wathiyabu albaydhu, lakini akajiona wakati mwingine kavaa nguo nyeupe. Unaweza kujiona usingizini umevaa nguo nyeupe, yani nguo zako zote nyeupe, yani kichwa cheupe, kilemba cheupe, kanzu nyeupe, nguo nyeupe. Liman labasa fil manami, umevaa katika usingizi. Amma linasi fa innaha yadullu ala qafratin bitaabiha wa birizqi arfa'a qayyima. Kwa hiyo riziki yako itazidi kung'ara, yani utafunguka katika njia mbalimbali. Dalili ziko nyingi za kumuelezea mtu ambaye katika ndoto atakuwa anaota ndoto hizi na atapata mali na kufunguka juu ya vifungo, kwamba muotaji ndoto hizi anatakiwa kokote alipo duniani anitafute niweze kumpa njia ili mradi afanye, ili aweze kuyafikia malengo yake, aweze kufikia lile jambo lake ambalo analolitaka biidhnillahi tabaraka taala. Usiote ndoto hizi ukadhidharau ukasema ni ndoto za kawaida. Ndoto hizi zina kheri, ndoto hizi zinakufungua, ndoto hizi zinaleta mafanikio makubwa, lakini wale wafasiri tu ndo hakuna.
Yani wale wafasiri wa ndoto ambao wanajua mambo haya ni wachache, sisi tuko tunaweza kulifanya jambo hili. Kwa inshallah utakuja katika namba yangu ya WhatsApp na kunambia Sheikh, mimi nimeota hivyo na mimi naota sana, tunafanyaje? Kwa nitakupa njia. Kawaida yangu mimi ni mufassiri alalami, kukupa njia nini ufanye, ikiwezekana kukufanyia njia ili mradi uweze kuwa, kwa sababu unaweza kuwa labda una majini, unaweza kuwa una mashetani, una uchawi, ushafungwa. Kwa ina maana mimi nitakwambia kwanza jifungue kwa hili, halafu baadaye tufanye hili, halafu baadaye tufanye hili biidhnillah tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania Vikindu, kokote kule unapotokea, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari, mwambie kondakta nishushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu niulize Sheikh Salum Damba, utakuwa umefika. Njoo tuzungumze, njoo tusaidiane. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika dunia, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp. Lakini jua kwamba mali na kheri zipo katika ndoto, lakini njia tu za kupita ndo shida, yani watu hawajui wapite wapi. Biidhnillah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.